Katibu mkuu wa vijana katika chama, National Secretary General of the Youth League ya Ford Kenya. Lakini kwa maono ambayo tumeona katika Profesa George Luchiri Wajackoyah, tunaona kwa contestants wote ambao wanasimama president this year, it is going to be a very different election, kwa sababu kura ya mwaka huu utabainisha mwenendo wa taifa going forward. Tulikuwa na Vision 2030 ambayo ilianzishwa na rais mstaafu Bwana Kibaki, lakini Rais Uhuru alipoingia na ndugu yake Ruto wakafanya mambo yao, si ndio? Katika hiyo period tumeona corruption ikiwa juu zaidi, na kuna agenda ambayo tuko nayo kama Roots Party. Tunasema ya kwamba mtu yoyote ambaye atapatikana na kesi na ithibitishwe ya kwamba alihusika katika ufisadi, sisi tunasema mtu kama huyo hafai kuendelea kuishi nchi hii na hafai kuendelea kuishi mahali popote, mtu huyo auliwe. Na hiyo ndio ajenda yetu, sawa sawa. Tunasema hivyo kwa sababu hii, wakati mtu anachukua pesa ambayo inafaa kununua dawa kwa hospitali, anachukua anaenda kununua nao maprado, then mama wetu anaumia kwa hospitali, watu wanakufa kwa hospitali. Si huyo ni mtu anaua watu? Kwa nini auwe watu 100? Si tuue mtu mmoja? Ni heri tuue mtu mmoja tubakishe watu 100. Wengine wanachukua pesa ya mashule wanakula na bibi zao na watoto wao. Watoto wetu hapa wanakosa basari kwa sababu mtu ako na tamaa ya kuendesha Prado. Mtoto wetu hapa anakosa nafasi ya kusoma. Mtu kama huyo amenyima mtoto wetu future, bado mnataka endelee kukaa kwa hii nchi? So sisi tunasema zero tolerance to corruption, na hiyo ni undertaking ambayo tunataka all presidential aspirants wachukue. Hakuna vile tutaendelea kusema tunataka kupigana na corruption na watu wataki ku make firm stance about corruption. Na tena tumkosoe rais wetu Uhuru Kenyatta. Wakati ile kesi ya KEMSA ilitokea, ulituahidi ndani ya siku 21 wale walihusika katika kuiba pesa ya COVID watakuwa wamechukuliwa hatua. Saa hii imekuwa ni miezi, na sasa tena umeanza kupanga mambo ya serikali itayokuja. Sasa wewe tumekupatia nguvu kama rais, lakini kazi yako haufanyi, unataka kufanya siasa. Sisi tunasema tunaomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, kazi yako tulikupatia, wakati wako umeisha. Wachana wananchi wapange serikali yao, na wananchi wanaenda kuchagua Profesa George Luchiri Wajackoyah. Vijana timu, tunaelewana? Tunasema number one ni zero tolerance to corruption, na nataka nirudie ndio tupate vizuri ya kwamba any presidential aspirant katika nchi hii ni lazima atuambie ya kwamba tunasema zero tolerance to corruption vile China walifanya, ili tutumie resources zetu vizuri katika kuimprove quality ya maisha ya watu wetu. Tunaishi vibaya na sio kwa sababu hatuna resources za kuendelesha nchi yetu, ni kwa sababu tuko na viongozi ambao ni wabinafsi na wanaendelea kupoteza resources za nchi yetu. Hadi hapo tumeelewana? Hadi hapo tumeelewana? Then hapa juzi nimesikia kuna waungwana fulani wameungana katika mrengo inaitwa Kenya Kwanza, wanatuambia pesa mfukoni. Sasa sisi tunauliza, mnatuambia pesa mfukoni, lakini hamtuambii ni mbinu gani mtatumia ili pesa itufikie mfukoni, si ndio? Kwa sababu ni rahisi kusema tu pesa mfukoni, kila mtu anaweza kusema pesa mfukoni. Yeah, everybody can say pesa mfukoni, lakini what is the means and agenda and the roadwork kama framework ambayo mnataka kufikisha nayo pesa mfukoni? Sisi kama Roots Party tumewapatia agenda, framework na roadwork. Tumesema badala ya watu wetu kuumia hapa kupanda mahindi ambayo hata hatupati soko yake, ni afadhali tupande a cash crop that iko high in value. Unajua kawaida bangi roll moja hivi inauza shilingi 50, miwa mzima hivi inauza shilingi 10. Kwa nini tuendelee kuumiza watu wetu kufanya agriculture ambayo iko na low value? Hakuna haja uumie, ulime shamba, ulete trakta, ufanye upande miwa yako ichukue karibu mwaka mzima na bado ikupatie return kidogo, wengine wakule pesa ya millers wa sukari, alafu tuendelee kusema tuendelee kuendesha nchi namna hiyo. Kwa hivyo sisi tunawaomba kama Wakenya wenzetu, na tumetembea kwingine na Wakenya wako tayari kutembea na sisi ndani ya Roots Party. Tunawaomba kwa heshima, Kwanza hapa tulipo, because hapa ni nyumbani kwa mzee Profesa Luchiri Wajackoyah. Hapa lazima, na tunaomba kwa heshima na taadhima kubwa ya kwamba hapa MCA tafadhali, hapa MCA hiyo tusikose tafadhali. Hiyo tunaomba sana. Hiyo tunaomba sana. Tunaomba kiti ya MCA hapa tafadhali, tusipoteze hiyo. Kwa heshima, kwa heshima tafadhali. Sawa sawa. Tusipoteze kiti ya MCA hapa. So ndugu zangu, najua jua inachoma sana, so I don't want to take much of your time, lakini naomba tushirikiane ndani ya Roots Party. Kama kuna vijana hapa ambao wangependa kuungana na Roots Party katika Youth League yetu, tunataka vijana wa participate katika politics and governance of this country. It is very important. Kwa sababu sisi ndio the biggest population of this country. Kumaanisha wakati nchi inapotea ni sisi ndio tunaumia zaidi. Sawa sawa. Na ni sisi kwa sababu tuko wengi, tuko na the biggest responsibility ya kuhakikisha kwamba nchi inatembea katika mstari unaofaa. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Hebu tuinue mkono kama bado tunapumua. Wale bado tunapumua. Wale bado tunapumua. Oh, tuko pamoja? Sawa sawa. So tunasema hivi tafadhali, kwa wale pia candidates ambao wangependa kuungana na Roots Party, tunawakaribisha sana, tuko tayari kufanya kazi na nyinyi na tuendelee kusukuma gurudumu la Roots Party ili tujenge taifa letu, kwa sababu ni wajibu wetu sisi wote kama wananchi. Sawa sawa. Asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Asante.
Huyu ndio mwenyekiti wa vijana katika Roots Party of Kenya, ametoka kwa Wetangula, ndiye alikuwa mwenyekiti national chairman wa Youth League Ford Kenya, country mzima, amehama huko. Alafu na wale kwa ile hekima ambayo nimepewa na katiba ya Roots Party, unajua na practice nitakuwa president, nitakuwa nikisema hivi. Nitachukua hii hekima kumvalisha kofia mwenzetu hapa, ndio watu pia wajua kwamba mlizaa sio wale wale ambao wanawavalisha kofia wale wengine. Hata sisi pia tumejitafutia madaraka, na hiyo madaraka iko mikononi mwenyu. Koro Huduma, this is the power that I'm conferring you in my father's home. Go and work and we commission you to fight corruption. Thank you. Thank you. And I'm also told, yes, I'm also told that the media would like me to repeat what I said. I don't like repeating things because I'm a professor of law with 8 law degrees. I'm doing my second PhD. Wacha niongee Kiingereza. And tafadhali media, keep your time. In my government, I'm going to make sure kwamba media men and women are paid properly. Are paid properly so that they can keep time. Pia wajivunie rais wao ambaye ataangalia maslahi yao. Sitaki kuona media wakija hapa wako kwa Subaru ile ambayo imekodishwa inaitwa Uber. Sasa kila mtu aendeshe Mercedes yake. Na nataka watu waende nyumbani wakisema kwamba I'm doing a good job, ili ukifika nyumbani bwanako, mamako ama bibi yako anasema bwana wangu ameingia nyumbani. Media, you are suffering, I am with you. But before I call these two people, before I call them, I've been told to reiterate again. And by the mercy of God, you are the fourth estate. Therefore, I apologize if I said something wrong to you. Number one again, ningesema hivi, na unajua mimi nikiongea hata kwa TV, niko na ile sauti ya yule mama alikuwa hapa, sijui alienda wapi. Mama hapa ni Ebula Isimba. Na huyo mama msimchezee. Mzee alipomletea mengi aliambiwa mzee kwenda. Na akaenda akakaa na hakuolewa. Alingojea Simba na ndio huyo amerudi. Nano mzee mwenyewe na wazee wengine wako hapa naona wameanza kunyemelea mama yangu, ni sawa tu. Ile ahadi sitaki kusikia. Huyo mama sijui anaweza kufanya namna hii sijui, lakini kama ni hivyo ni sawa tu. Jambo la kwanza na nitarudia. Umesikia mwenzangu kutoka Nyakach, Oro Nyango, Amos ya Inyakenda heri. Ametoka Nyakach kuja hapa kufuata nini? Nuru za Mwenyezi Mungu. Tumeibiwa, tukaibiwa, tukaibiwa. Na wenye wametuibia ni wale wale tu, manyani wale wale. Mara watakuwa Azimio, mara sijui watakuwa Ford nini, oka na baja baja befu sabadia. Death penalty on corruption. Maanake ikiwa China wanakuja hapa kuchukua kazi yetu, lakini kwao ukiiba unanyongwa. Hii bangi ni kitu mzuri sana, maanake iko pia na ile kitu inaitwa silk. Tutatengeneza kamba Tuitengeneze hiyo kamba ya kunyonga waizi. Nitachukua katiba, nitauliza katiba, I will ask parliament wanipatia hayo mamlaka nikiwa commander in chief. Wenye wameiba watajitetea, wakishindwa wanyongwe Uhuru Park. Manake ukienda Singapore, Singapore hakuna mwizi hata mmoja. Malaysia hamna mwizi. Uchina hamna mwizi. Hapa mnaanza wewe utanyamaza sasa. Unajua mimi ni rais na unaanza kuleta unukuzi hapa. Inaonyesha nyinyi mimi ni rais, ndio? Ambaye anaweza kuchukua hatma alinde watu wazuri na wakora, mikora yote ni nyinyi, ni yetu tu. Wale watu ambao wamefungiwa katika jela kwa kuvuta tundu ya bangi, tarehe 9 mwezi wa 8 wanatoka tu. Huwezi ukaenda ukafunga jamii mzima. Unamchukua mtu ambaye amepatikana na katundu, unaweka yeye bail in 20,000. Bibi yake, watoto wanaanza kuwa chokora. Alafu unasema the law is working. Kwanza askari yangu mimi nitawalinda, hiyo uniform inachoma tarehe 10. Na kila askari atapata haki yake. Na mimi vile nilikuwa kama nyinyi, najua taabu zenu nyingi kabisa. Hapa unaona kwamba askari hapa hawana nyumba, askari hawana kitu chochote, hata mabusu akija wanabeba kwa pikipiki. Watu wanadharau askari, na mtu kama amejinyonga unakimbia station kwenda kuambia askari, kuja hapa tafadhali nisaidie. Kama mtu amepigwa na gari dafrau kwa barabara, akiwa mlevi hapa na pale, amekufa, watu wanamkimbia, ni askari. Alafu mnadharau askari kama kitu kingine. Mnaenda kuvalisha askari kama wale watu wengine. We need to revert the police to where it was when Moi was the president of this country. Na namshukuru Moi, alikuwa anajua mastahili ya serikali ya polisi. Prison officers, teachers, walimu, nurses, mmechukuliwa tu. Lakini tukipanga kama hapa sasa tuseme Mumias, hiyo mashini ilikuliwa na ilichukuliwa mpaka imetimuliwa. Hata Raila Odinga mwenyewe alilete Kidero, mambo iliharibika huko, hajawahi kutuambia Kidero alienda wapi. Juzi ndiye amekuja na muhindi mwingine anasema sasa this is the investor in Mumias. Aliwauliza Odinga, aliwauliza ati huyu namletea ni mtu aina gani? Mlikaa na yeye muulize huyu muhindi kama ni Pakistani, Baniani ama Bangladesh. Mwache kutuchezea. Hapo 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 nuclear tutapanda bangi karibu eka 50. Na hiyo eka 50 tunaweza kuvuna magunia karibu 800. Na ikiwa gunia moja ni milioni 3.5. Tutachukua kale kachuma ambako kanatoka Mombasa kanaitwa SGR. Wakifika Naivasha, kachuma ambacho kamefanya wafanyabiashara maarufu wenye malori wa kubeba mizigo kutoka Mombasa hadi Kongo, waweke lori zao pale, wanaambiwa sasa lori yako hutaendesha, hii vitu inaenda kwa. Waliulizwa watu wangapi ambao wamechukua loan, mkopo kutoka bank, wakanunua hizo lori, na wengine wamekuwa wakiajiri watu hapo. Lori inasimama hapo, maanake Mchinese alilete railway na amemortgage Kenya. Tutalipa magunia kama ikiwa milioni 3, ikiwa gunia moja ni milioni 3.4 dollars. Tukikuwa na magunia karibu 600 tunaweza kuweka kwa meli, tuchukue kwa railway tuweke kwa hiyo meli, tuchukue wa China tuweke kwa hiyo meli, tuambie vuteni bangi mkienda kwenyu. Ingine, nikiwa rais nitakuwa kama rais wa South Africa. Zile contracts ambazo zimekuwa signed na serikali zote nitaita, ndio niangalie ndani niseme nani alisaini, collateral ilikuwa ni nini, wewe mwenyewe uko na pesa ngapi? Nimesikia presidential aspirant mmoja akisema, akifungua mdomo yake na ile meno inakaa kama msumeno ya kung'oa, anasema I have the people and the money. Niko na pesa na niko na watu. Shenzi kabisa. Wewe utatuambia ulipokuwa pale karibu na Kibaki, hiyo mienendo ya SGR uliweka sahihi na ulipata nini hapo? Usipotuambia vizuri, wewe ndio utakuwa mtu wa pili mimi kunyonga.
Nyonga mwizi, mwizi ni mwizi. Na mimi nataka kumuunga Rais Kenyatta mkono. Kila siku nikiongea nikibweka kwa television watu wanasema huyu naye ni wazimu. Ndanga sisi shindi nyalo kurulayo. Nasema hizi machurches. Hizi churches mnaona hizi na mapadri wengine wanajifanya hapa ndio wamefika London na sisi hatujafika. Hao ndio waizi wakubwa sana. Hii makanisa si Uhuru amesema juzi. Wanapelekewa pesa, wanasema wanaimbia imbia. Wanamuimbia imbia mwizi mwingine. Uhuru amewaambia nyinyi ndio mmefanya nchi imeenda wapi? Bala kuombea watu dhambi zao zifutiwe, wewe unachukua pesa. Si kanisa moja imerudisha 1.2 million yesterday. Na waambia mtu asigoi hiyo pesa yako, asante sana, chukua enda nazo. Tunataka tuwe na padri kama ule alikuwa Ejinja. Kulikuwa na father moja huko Ejinja ambaye wakati mtu mwingine alikuwa anaenda huko alisema hapana, hapa ni kwa Mungu, hataki hiyo nini? Hataki hiyo pesa yako. Alafu hapa Indangalasia hapa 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 hapa. Ile kanisa ilijengwa na babu yangu. Ile kanisa nyinyi mlijenga. Ile udongo tulitoa. Napigia mwingine simu namwambia mtu anakuja hapo, tafadhali usifanye harambee hapo. Anasema hiyo kama itoko. Kama itoko hiyo ni mama. Mliona lori zilikuwa ngapi za GSU asubuhi? Si watu walifukuzwa? Kweli rongo, inasema ukweli ama urongo? Hapana kuizana kuikalira banga mbola banga mbu. Wewe ukiwa unaongea na Pope, ukiwa unaongea na Pope, enda ambia Pope profesa amekataa. Ekhaire. Ekhaire, semeni khaire. Kukhaire. Rwito kubatisia bandu, batisia bandu nomanyire mbweso ulifo bali kubatisia. Hapana kuja kukalia watu hapa, hutaki watu wacheze mpira hapa. Nasikia watu watoto wa shule wamekatazwa kucheza mpira. Hey, muuliranga, muulire nomba shimuulire. Siku 4 za kufanya kazi, 24 hour economy, masaa 8. Mtu akienda kufanya kazi masaa 8 anaenda nyumbani, mwingine anachukua. Sitima tuko nayo mpaka hata hapa. Ingine naaka usiku. Nasikia wengine anakujanga hapa usiku kwangu analete damu kumwaga hapo ndio nikufe. Nasikia wengine abalosi bandu barulange nibetsa kubara ndizimbera mwala. Hapa kuna vitu naangalia. Mimi naangalianga hivi tu. Na mimi najua ni nani, lakini mlosi no sungo mlosi ndiye mtu kashu kusema. Kandi mwesi mno muli no mlosi wenyu sino bulayi busa. Na linani litsa libukana no mlosi kandi na fibefe. Kukamboranga kukolile ambola munyanga ndi ali natsia khwekhonyere nomwesi kwali kutsia natsia ari natsia asi ari nakhandi ulyesa atsia asi ari nabukha niyesa natsia na yali mbatsia khweya safu namna hii na uli mundu alira niyerukha tsimbiro tsia makana mana bene abo khubetsa sana wendangalasia. Hiyo ni namna hiyo, na mmesikia watu watafanya kazi siku 4, wapumzike siku ya Ijumaa. Waislamu wapewe nafasi yao ya kuabudu Mwenyezi Mungu kama Wakristo na kama wa Seventh Day Adventist. Maanake ile constitution ambayo ina discriminate against Islam is not a constitution. Ndio kwa maana I'm going to suspend that constitution for the first 6 months. Niwaulize Wakenya kwamba hii constitution mnaitaka, mkisema ndio, ni kipengele gani mnataka kutoa, ni gani nataka kuja. Manake mimi siwezi kufanya na hii constitution. Uhuru ameshindwa kufanya na hii constitution, manake ma judges, judiciary. Uhuru akienda kupitisha hii parliament ikifika ikienda hivi, watu wengine wanaenda kule nyuma kwa majudges. Wanakataa. Sasa president ambaye ni lame duck, huyo ni president kweli? Uhuru, ungeniita Uhuru pa nikufundishe vitu viwili tu vitatu. Manake mimi ni mkarabati ya mambo ya sheria na niko na mapresident wanne ambao na represent. Hata mkicheza, ukiona nikicheza hapo, hiyo ndombolo kidogo hiyo ilikuwa nachanganya. Hii nilitoa kwa Koffi Olomide, maanake mimi ndio lawyer wake. Nalo lawyer wa Koffi Olomide khurula Indangalasia. Ebuturukana. Ebundo MCA ameona mambo imeanza kuwa hivi, ndio sasa amejenga kabarabara hii. Ovyo kabisa. Lano kuyalimira kwa khanda khakubera manyire mbu obwami bunomu mbere sie MCA ndakhola naye kazi. Ili niweke hii barabara kutoka Mumias mpaka Alego Usonga. Ili niweke lami kutoka hiyo barabara mpaka wapi? Sia Kadongo kucha. Hapana hii Kodongo. Nikiwa rais nikisema imesemekana kweli rongo? Ili naye yale ambayo tumepoteza tangu tupate uhuru, yale ambayo yamepotea na watu, tumekuwa na mawaziri, tumekuwa na ma MPs, hamna mtu ambaye amekuja eneo hili kusaidia. Mimi nitachukua hiyo yote tu kwa miezi miwili, Indangalasia itakuwa ina shine.
Ile ingine nitashukuru Ruto, ingawa si rafiki yangu na hata kuwa. Ruto ameenda kwao Sugoi, amechukua kila mtu. Hata huyu baba ambaye alikuwa hapa, kama angekuwa kwa Ruto sasa angekuwa managing director kwa maize plantation huko. Amechukua kila mtu Sugoi, amepeana kazi. Sugoi hamna mtu ambaye hana kazi. Ndio unaona watu wanampenda, afadhali Ruto kuliko wale wengine. Lakini kwa siasa pale juu hapana, maanake kuna kamba zinatengenezwa zinakuja.
Za kunyongana. Natumongea.
Watu wangapi wanavuta bangi kila siku hapa?
Bangi.
Sema tu wangapi wanavuta bangi? Sema tu, beba tu mkono.
Bangi wengi.
Alafu
Wengi sana.
ni watu wengi sana, si ndio?
Sana.
Alafu unachukua bangi unaenda kuvutia kwa choo. Unavuta hewa ile ya bangi ama unavuta ile ya choo?
Sasa ni serikali.
Alafu umenunua hiyo kitu na pesa mingi sana. Ukienda Uganda, Museveni amesema bana basajja bayagala ki lwalelo. Chichi amefanya kandarasi na Israeli kuwatengenezea mahali pa kupanda bangi 150,000 acres. Uchumi wa Uganda utaenda wapi?
Juu.
Morocco. Morocco walikuwa wanafanya hivi hivi, walikuwa wanapata 70 billion for illegal trade. Saizi wameweka signature. Sasa tena wa Morocco wametuibia, hao wako na mafuta. Sisi hatuna mafuta. Naye walikuja wakaiba bangi yetu wameweka huko. Sasa wana nefwe khuli nende lidoba lilayi lya makano musala kulya kumerasa tsinyanga miezi 6, miezi 4, miezi 6. Inatengeneza paper, karatasi, the finest paper. Ukienda pan paper mtu inachukua 20 years. Alafu hapa Wakristo mnisikize, sisemi kwa ubaya, nyinyi mko na lugha nyingine ya mahadiri. Omkhulu ndakhubolera ari Yesu abolanga ari shimwerebanga omba hata Yesu mwenyewe alikuwa anatumia hiyo kitu.
Ni kweli.
Ikiwa Yesu, ikiwa yule mama ambaye alienda kumpaka mafuta ya Bikira Maria, ile mafuta inasemekana ilikuwa imetengenezwa kwa hiyo dawa.
Kabisa.
Mama kusikia Yesu akisema mbindi yako shinoni nzakashitie bweneyo. Wafarisi na Wasadusi kwa Old Testament. Mtu akiwa mgonjwa alikuwa anaenda huko anapewa kidogo. Ulichingo na aliana ndabasiane baba. Namna hiyo. Yaani mzungu anakuja hapa anaitwa Philip Morris. Anatengeneza yake, anasema Afrika ile wako nayo ni mbaya. Anakutengenezea sigara, anapelekwa kotini, anapigwa fine ya bilioni, alafu anakuandikia kwa hiyo sigara nivute ukufe. Cancer. Africans, you must realize, mwache hizi fikra za wazungu. Ikiwa ni Ukristo chukueni kidogo, ikiwa ni Uislamu chukueni kidogo, chukua mahali ambapo patakusaidia. Hizi mabodaboda zote kwa miaka miwili zitakuwa zinapelekewa sijui ni wapi wajapanda bangi, labda huko Arusha Tanzania, waende waendeshe. Kila mtu atakuwa analala. Maana ako na pesa mfukoni, kweli wrong? Alafu kitu kingine nilikuwa nataka kusema ni kwamba zile kandarasi na walimu mpo. Ukiwa mwalimu fanya tu namna hii na nikwambie yako na uende nyumbani. Kuna walimu hapa sema tu ndio. Walimu wamechukiwa. Walimu wamechukiwa na kila mtu. Zamani za kale walimu ndio walikuwa watu wa maana sana na wale nurses na watu wa healthcare na madereva wa malori. Sasa hizi ukiona mtu akija akisema mama teacher, unamwangalia tu, unaona brother yangu vile amesema, huyo ndiye ananifuata. Sasa ametosha hata kama mimi siko. Sijui kwa nini hakuenda kufanya kazi nyingine, lakini vile nilisema kwamba MCA lazima atoke kwa kabila nyingine. Labda ningesema Kennedy Mwanefiso ikhalekha na baba muno ndo bakabole mbuno kandi yakhanza na makhuwa kalena. Lakini sameongea. Walimu msifundishe hii lugha nyingine ikiwa ni compulsory, Mandarin. Waziri fulani ametoka kule amekuja hapa, huko China amekula tumbo imekuwa namna hii. Anaambiwa Kenya ati according to government policy, policy ya nyanyako, according to government policy we are going to make compulsory, ama tunataka shule zote zifundishe Mandarin, lugha ya Mchina. Mchina mwenyewe akiongea anafanya konicho wacho yeah. Hataki kujua Kikuyu, hataki kujua Kiswahili, hataki lugha nyingine. Wanataka watoto wetu wafundishwe hiyo lugha ndio wapewe scholarship ya kwenda kule wasome warudi, tuwe na indoctrination. Wale watoto wetu ambao wamesomea engineering katika university hawana kazi, lakini Mchina akija wanakimbia huko, kazi ya kuchimba mtaro. Mchina aongee naye is very special. Yeye anakaa hapo kusupervise a whole engineer from University of Nairobi.
Ndio naona barabara zinaua watu. Na Uhuru, nisikize vizuri. Kama uko na waziri, na mimi nikisema hivi niko tu, kwani kutakuwa nini? Hii waziri yako hii ya barabara anaitwa Macharia. Macharia, I want you to drive on Ngong Road usiku na uje uniambie uliona nini. Nataka pia uende Thika Road, uchukue ile loop inaingia Muthaiga na ile ingine inaingia Kiambu. Niambie ukitoka Kiambu ukienda main road Thika Highway, watu wangapi wamekufa hapo? Na wewe ni waziri. Tafadhali, tafadhali, ninaonya serikali ya Kenyatta, namwambia Uhuru Kenyatta, tumekuangalia na darubini. Mimi nikiwa rais nitakuweka mahali mzuri, sitakukosoa, maanake ulikuwa na mambo mazuri, lakini ujue ya kwamba hata wewe pia umekosea Wakenya kuruhusu watu wengine kuja kuibia Wakenya, na wewe mwenyewe umeketi hapo unaangalia, unaleta tu commission twingine tu uongo na kweli. Hiyo tu commission tukija, hamna mtu anapelekwa jela, na hii mahakama pia naye inakuwa na opposition yake, wanakula hongo, wasipeleke. Kulikuwa na kesi ya Chicken Gate ile ya IEBC, namaliza, Chicken Gate ya IEBC, wenye walihusika katika hiyo kesi kule Uingereza walienda mahakamani wakajitetea, wakafungwa, wametoka miaka 4 iliyopita. Na hapa wenye walipelekwa kotini hapa bado wanaenda tu kwa kisema, you know what, adjournment. Ya mwisho, wale waizi wote ambao wanasimama kura saa hii, wenye wameiba Ketraco, wenye wameiba wapi, wasisimame na Roots Party. Mmesikia ama mmesikia?
Sikia.
Na msipigie hao waizi, manake mkiwapigia, mimi nikiwa president, hao watashikwa, wataenda mahakamani, wakipatikana na hatia watanyongwa mchana.
Atanyonga.
Asante sana, asante sana. Sasa ni ruhusu niite wa MCA kutoka Bungoma ambao wamejiunga na sisi na wale ambao wanataka kujiunga na Roots Party. Ningeita Bwana Mbinda, wapi Yusuf? Aje hapa awavalishe kofia. Unajua sasa pia ni mtu mkubwa kidogo, si ndio? Mimi navalisha waziri. Bwana Yusuf Mbinda, we kama Director of Election, njoo naye pia tukupatie nafasi yako ongee, uwavalishe kofia na wapatie nafasi kidogo ya kuongea. Maanake ukipata mtu anaongea kila kitu, huyo sio leader. Hiyo lazima tugawanye kidogo. Kwa mrefu na bana wewe.